Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Miongoni mwa mastraika hatari zaidi hapa barani Afrika kwa sasa na nchini Tanzania, huwezi kuacha kumtaja striker Fiston Kalala Mayele ambaye anakipiga katika klabu ya Yanga. Na Fiston amekuwa na mwendelezo mzuri baada ya kuwa anapata performance nzuri, lakini pia kufunga magoli ambayo amekuwa akisaidia timu yake kuweza kusonga mbele, japokuwa ameshindwa kuweza kuivusha timu ya Simba katika hatua ya kwenda kucheza makundi. Sasa swala kubwa ni kuhusiana na story ambayo inaendelea kwa sasa baada ya Simba Sport Club kuona uwezo wa Fiston Mayele na kumuhitaji. Sasa Juma Mgunda ameweza kufichua siri kwamba Simba Sport Club imeshaanza mazungumzo pamoja na meneja wake huyo wa mchezaji Fiston Mayele za kutaka kumwekea milioni 600 mezani ili aweze kusajiliwa kuja kuitumikia timu ya Simba Sport Club, kutokana na kwamba uwezo wake wameweza kuupenda na wanatamani kupata mchezaji kama Fiston Mayele ndani ya klabu ya Simba ili aweze kuungana na wachezaji kama Moses Phiri, Sakho pamoja na wachezaji wengine ili kuweza kukamilisha gurudumu na kuweza kuisababisha Simba kuweza kufikia malengo yake katika msimu huu wa mwaka 2022 2023. Sasa suala hili limeweza kuwafurahisha watu wengi ikiwemo mashabiki, lakini pia wadau wa michezo ambao wamekuwa wakifuatilia soka la hapa nchini Tanzania na kusema kwamba Fiston Mayele huenda akaweza kutua katika klabu ya Simba, ataweza kuisababishia Simba kuweza kufanya vizuri zaidi kutokana na kwamba amekuwa akifunga magoli yenye akili, lakini pia amekuwa akitumia mbinu na tricks ambazo zimekuwa zikiwaacha wapinzani oi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho Simba wameamua kukifanya, kuanza mazungumzo ya awali ya kutaka kumsajili mchezaji Fiston Mayele katika dirisha dogo la usajili, ikiwa dau lao wameweza kuweka milioni 600 mezani kwa timu ya Simba, kwa timu ya Yanga kumlaza? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, like na kucomment.